Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata watuhumiwa 10 kwa kosa la unyang'anyi wa vitu mbalimbali iliyotokea eneo la Pugu Bomba Mbili. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema watu hao walikamatwa baada ya kupokea taarifa kutoka kwa raia wema.
Ufuatiliaji ulifanyika na kwa msaada wa raia wema tulifanikiwa kuwakamata almost majambazi hawa 10 nje 10 ndani wote, pamoja na hiyo mali yote ambayo ilikuwa imeibiwa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mtandao wa wale vijana wote 10, wa vijana wote 10 wale tunawaita 10 nje 10 ndani waliweza kukamatwa na wanaendelea kutaja baadhi ya matukio ambayo wamefanya hapa mjini. Lakini nilizungumzia hili tu kwamba niwapongeze sana sana wana Dar es Salaam ambao wamekuwa wanatupa taarifa kuhusu uhalifu na wahalifu.
Sirro amewataka wananchi kutochukua sheria mkononi pindi wanapofanikiwa kubaini wahalifu baada ya kuwepo kwa matukio kadha ambapo wananchi wanawajeruhi wahalifu na hata kuwaua.
Sasa hili kizuri si kitendo kizuri, kwa sababu hata kama ni majambazi bado wana haki zao. Wenzetu wa bodaboda wamefanya kazi nzuri ya kuwakamata hao wahalifu, hawakuwa na sababu ya kuwaua, kwa sababu hata kama mtu amefanya ujambazi tunaamini kwamba mahakama ndio itakuja kumhukumu kutokana na ushahidi ambao tutakuwa tumeupata. Naona nilikemee hili kwa sababu imekuwa sasa ni mazoea, na pia inatusaidia, ukimkamata atatusaidia kutaja matukio mengine ambayo amewahi kuyafanya.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata silaha 4, SMG 1, bastola 2, shotgun 1 na risasi 22. Silaha hizo zimepatikana baada ya askari kupata taarifa kuwa majambazi wawili walikuwa wakijiandaa kufanya uhalifu katika eneo la Mabibo jijini Dar es Salaam.